Leo umemwona Ngoma anapigana na Kamara. Wanapigana uwanjani, first half anatoka pale, wanapigana uwanjani.
Uwanjani.
Mmoja ametoka damu huku, mmoja ameumizwa hapa, Ngoma kaumizwa hapa, huyo mwingine Kamara goalkeeper anatoka damu. Lakini watu ambao waliokuwa karibu wanasema walikuwa wanabishana eti kwa mechi wameuza. Sasa hao ambao kwa kali na sisi sasa ndo pale sasa ukiangalia video ndo utaangalia ni nani ambaye ameuza, kwa sababu wamepigana, wameshikana mashati kabisa mpaka Shabalala anaingilia kati.
Sasa aliyeuza mechi nani? Kamara.
Sasa hapo watatusaidia ambao, kwa sababu kuna ushahidi wa video. Ile video utamuona ni nani ambaye atakuwa ameuza, nani hajauza. Lakini jambo kubwa kuliko lote, kubwa kuliko lote, tuliamini ndugu zetu alitangaza msemaji wao, na hiyo tumeona msemaji wao alisema akija mtu yeyote katika hii mechi tofauti na mshabiki wa mtu mwingine, aidha Mwanakueleke au Kisutu. Leo tumeshuhudia mashabiki ambao wamevaa jezi ya Yanga wamepigwa uwanjani mpaka wanawake. Yaani mwanamama kama udada mwanamama kavaa kwa sababu ile ni mechi sio ya Simba, ni mechi ya CAF.
Sasa.
Unanielewa Baraka?
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Ni mara nyingine tena nakutana naye bwana Mwalimu. Harakati zimekuwa nyingi sasa hivi kapewa majukumu mpaka kuchangisha hela. Mwalimu, mganga wako simuache.
Mganga Mungu tu, imani mitishamba.
Mwalimu.
Of course, salama.
Bwana ndugu yangu vipi?
Siku nyingi mwanangu.
Umeona mnyama Simba akifanya yake katika uwanja wa New Amaan Stadium.
Kwanza wametutia aibu kama nchi, wametia aibu kama taifa. Kwa serikali ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi aliwapa ahadi tu, mkishinda, sio mkichukua kikombe, mkishinda tunawapa dola 100,000.
Mkishinda?
Na hapa dola 100,000. Wamekosa dola 100,000. Mama naye ameweka kila goli zaidi ya milioni 30.
Sawa.
Yeye mama anasema ukishinda mechi goli moja au 2-1 unapata milioni 30. Lakini ukitoka sare upate chochote. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wametia aibu kwa sababu Yanga Sports Club walicheza fainali kama hii. Yanga wananyang'anywa kombe kwa aggregate 2-2. Yanga akiwa ugenini anashinda mechi. Simba akiwa nyumbani anatoka sare na amefungwa kule, yani aggregate goli 3-1. Kwa tulitarajia kama hawa kidogo ambao kwa sababu mashindano yamerahisishiwa na timu nyingi dhaifu, ileo AS Berkane anakuja katika ardhi ya Tanzania, anaamini anachukua kikombe na kule amechukua kikombe. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo kubwa kuliko lote, kama uliangalia hiyo mechi ya leo, inawezekana kama hujaangalia kwa makini
Watu wanazungumza vitu vingi sana. Wanasema kwamba mwamuzi amewaua Simba kwenye mchezo wa leo.
vyote
Matukio mengi advantage alikuwa anapewa Uarabu, ama kwa maana ya Berkane.
kwanza ya Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye kama marefari zetu hao akina Elly Sasii, kina Kefa Kayombo, mchezaji alikuwa anastahili kupewa kadi nyekundu ligi kuu Tanzania bara. Kadi nyekundu nyingi ni Yusuf Kagoma. Rafu ambaye anacheza ligi kuu Tanzania bara, zile rafu alizocheza, amecheza mashindano ya shirikisho, amemwazibu hata kule Morocco alipewa kadi ya njano. Kwa Yusuf Kagoma, hata wachambuzi wetu sisi walimsifia sana mechi ya kwanza kule kwa kucheza rafu. Na leo amecheza rafu ambazo tatu. Ya kwanza refari akamuonya, ya pili akampa kadi ya njano, ya tatu alikuwa anamvunja yule kiungo yule Stars kabisa kabisa. Refari akampa njano, akampa nyekundu, kapumzike. Kwa changamoto nini? Changamoto marefari zetu wanambeba Kagoma. Wangewako kuwa iko serious wangemshape hiyo tabia, hata mashindano ya shirikisho yasingetokea hilo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, refari yuko very clear. Refari amechezesha haki. Kwa unarudia hapa zaidi ya mara 10. Ikopo ni offside clear.
Ile goli ambalo liliingia.
Yes, Sila Mkwala ikopo ni offside clear. Hata ile goli ambayo kama mechi ya Stellenbosch ambao wacheza pale pale.
Kama refari angetumia VAR ambako kwa uhalisia ilikuwa ni offside. Kwa
Goli gani? Ile goli la Simba au lile ambalo alifunga Stellenbosch?
yes, Stellenbosch kwa ni offside, clear offside kabisa. Lakini refari ni mkubwa, refari wa finali akeka maamuzi. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi kilichoniumiza ni kauli za Hassan Dalali. Alitangaza umma kabisa. Alisema mwaka 1993 waliosababisha kutochukua kikombe wasije tena Zanzibar. Unanielewa? Leo ukiangalia katika ile mechi ule ukoo ambao ulisababisha, kwa sababu mwaka 93 ikopo ni hivi. Bolizozo anafunga goli 2-2 hapa shamba la bibi. Waliahidiwa wachezaji wale magari ya zamani yanaitwa Kia cha ya maharage. Waliahidiwa na bosi mmoja wa hiyo timu ambako anafadhili. Baadaye akaona zile gari ni nyingi, fedha zake nyingi zaidi, akasema hii mechi tiuze.
Baada ya kuona sare kule ugenini.
Sare. Sasa hapa akaidi hapa kila mmoja chai maharage. Sasa ukipiga chai maharage zile gharama zake na kombe, hela gharama za magari ni kubwa zaidi kuliko akaiuza ile mechi. Leo sasa first half kaangalia, na ndakutumia na iko clip kama unaweza kukaiona. Leo umemwona Ngoma anapigana na Kamara. Haukuangalia kuona hiyo video?
Hiyo sijaona hiyo clip.
Nitakutumia clip kwa ushahidi afu taiweka watu wafaidike. Wanapigana uwanjani, first half wanatoka pale, wanapigana uwanjani.
Uwanjani.
Mmoja ametoka damu huku, mmoja ameumizwa hapa, Ngoma kaumizwa hapa, huyo mwingine Kamara goalkeeper anatoka damu. Lakini watu ambao waliokuwa karibu wanasema walikuwa wanabishana eti kwa mechi wameuza. Sasa hao ambao kwa kali na sisi sasa ndo pale sasa ukiangalia video ndo utaangalia ni nani ambaye ameuza, kwa sababu umepigana umeshikana mashati kabisa mpaka Shabana anaingilia kati.
Sasa aliyeuza mechi nani? Kamara.
Sasa hapo watatusaidia ambao, kwa sababu kuna ushahidi wa video. Ile video utamuona ni nani ambaye atakuwa ameuza, nani hajauza. Lakini jambo kubwa kuliko lote, kubwa kuliko lote, tuliamini ndugu zetu alitangaza msemaji wao. Na hiyo tumeona msemaji wao alisema akija mtu yeyote katika hii mechi tofauti na mshabiki wa mtu mwingine, aidha mwanakueleke au Kisutu. Leo tumeshuhudia mashabiki ambao wamevaa jezi ya Yanga wamepigwa uwanjani mpaka wanawake. Yaani mwanamama kama udada mwanamama kavaa kwa sababu ile ni mechi sio ya Simba, ni mechi ya CAF.
Sasa
Unanielewa Baraka? Katoa kiingilio kwenda uwanjani kuangalia mechi ya CAF. Kuna jamaa anaitwa Mwakitalima, yule konda wa pale Ubungo, anampiga yule mama, anamtoa, anampiga yule mama. Yaani mwanamke anaenda uwanjani kuangalia mpira, katoa fedha kwa sababu wanawake kuna mpira ni watu wachache.
jambo la kupongeza hiyo. Lazima wakija wachache lazima mwapumbatie.
Yule mama anatolewa mkuku mkuku na mashabiki wengine wanapigwa. Lakini aliyesema ni msemaji wao. Alisema akija mtu mwingine yeyote lazima ashughuliki. Na akasema, ikafika hatua akasema tukilikosa hili kombe, tukilikosa hii kombe. Dalali alizungumza akasema tulikikosa hili kombe hakuna mtu yoyote ambaye atatoka. Nataka tuulize sababu kuna mashabiki wako uwanjani. Inawezekana wamekosa kombe. Kuna vifo vya watu ambao vimetokea labda katika hiyo mechi kwa sababu viongozi walizungumza hiyo
Statement.
statement. Hatari kwa mustakabali wa kusimamisha mpira wa nchi hii.
Sawa sawa.
Mpira sio vita. Mpira ni ndugu. Leo mtu anakuja kuna mechi yako kuchangia kiingilio, unamtengenezea uhatarishi wa kumuua.
Sawa.
Hiyo la kwanza.
Sawa, ni lingine.
Lingine la mwisho, kwa sababu tumezungumza haya mambo ili kuweka sawa.
Sawa sawa.
Nyingine tuliwaambia kwa sababu hawa wana laana. Laana ya kwa sababu walikataa uwanja ni Amani. Yaani uwanja ambao walisaidia kwenda nusu finali, kwenda finali, waliukataa. Wakasema uwanja wao. Wakatuma mpaka na viongozi wakubwa wakakagua ili kuaminisha CAF wacheze Benjamin
Mkapa.
kwa mechi CAF wenye mpira wao, wakasema hapana, unaenda wapi ni ama kuwa walikuwa na laana ya Wazanzibari.
Ni amani.
Kwa Zanzibari walikuwa na kinyongo chao kwa sababu waliwasaidia kwenda fainali, wao wakakataa huo uwanja kucheza fainali mpaka CAF wakalazimisha.
Goli pekee lililofanya waende fainali.
Yes, mpaka CAF wamelazimisha. Yaani CAF wanalazimisha mechi New Amani.
Sawa sawa.
Kwa tafsiri manake imetengeneza ubaguzi kati ya nyie na Wazanzibari. Kwa hiyo leo hapo mnakosa kombe kwa sababu mnalaana ya watu ambao mmewabagua.
Vipi viwango vya wachezaji wa Simba leo?
Goli la kwanza lilivyoingia lile Simba alipopata goli, naona mwalimu ulipata mchecheto kidogo, ukasema mnyama leo anaweza akafanya yake.
Kwanza jambo la kwanza nilishangaa tu kocha Fadlu naye of course kaanza Joshua Mutale. Nishangaa kwa hesabu zake alakaanza Joshua Mutale na sianze Kibu Denis ambaye mwenye nguvu na kasi. Alivyoanza tu Mutale nikajua tu hii mechi imeshaisha. Kocha mwenye maarifa hawezi kuanza na Mutale.
Mutale alikuwa na mechi nzuri sana.
Sikiliza, sikiliza, kama alikuwa na mechi nzuri Mutale. Mutale kama mechi nzuri maana yake mechi ambayo unahitaji matokeo, unahitaji speed, unahitaji nguvu, unamhitaji Kibu Denis achanganye. Unajua Kibu Denis kama gari la mkaa, eh? Yaani gari la mkaa linachanganya taratibu mpaka ipate muda mwingi. Alivyoingia ndio kidogo akaanza kuonesha, lakini akawa chelewa. Kupata goli sio issues, tunaangalia umbo la mechi kwa ujumla. Lakini Fadlu nimemuona bado ni kocha ambaye ana uzoefu na maarifa ya kutosha. Mechi kaiua yeye. Yaani anamtoa Shabalala dakika za mwishoni au shasahau. Kamtoa Shabalala akamtoa na nani? Na yule winga Mutale, si ndio? Akamuingiza nani ujue? Akamuingiza alimtoa na Ngoma. Alimuingiza Ateba, akamuingiza na nani? Na Nouma. Yaani Ateba aende mbele na Mukwala wao wawili, alafu kunyuma ambako kuna beki, no, alimtoa Shemaloni. Yaani kuna beki huku unatoa unamuingiza beki namba 3. Si unanielewa?
Akabe pembeni.
Akabe pembeni. Yaani Nouma namba 3 acheze Nouma pamoja na nani? Acheze Nouma pamoja na Chabaka, si ndio? Alafu Kapombe, yani Kapombe, Nouma pamoja na Chabaka, si ndio? Alafu mbele umeweka steka.
Wawili.
Hii mechi ambayo unahitaji wewe, unahitaji matokeo, huwezi tena kuongeza nani? Hauwezi tena ukatoa beki ukaongeza mshambuliaji.